Tukuombe sasa shekhe wetu, mlezi wetu, Shekhe Asnali, na wewe pia kwa dakika hizo utoe salamu, lakini uzungumze neno kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanuni inasema inna mahabbata an-nabii sallallahu alayhi wasallam taqtadi ittiba'ahu fi aqwalihi wa af'alihi wa taqtadi luzuma manhajihi, faman idda'a mahabbata an-nabii sallallahu alayhi wasallam فعليه أن يقيم على حبه دليلا من العمل الموافق لشرع الله عز وجل. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، فمن أحبه واتبعه حشر معه في أعلى عليين. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Kwa ufupi sana, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunampelekea mtu kumfuata mtume katika maneno na vitendo vyake. Anayempenda mtume lazima asimamishe dalili ya kimatendo yanayoendana na sheria, kwa sababu mwenyewe mtume anasema kamwe hawezi kuwa muumini wa kweli mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake yanafuata yale niliyokuja nayo Mtume Muhammad. Sheikh wa wilaya, katika nukta hii mtume aliyokuja nayo, mtume hakuja na watu kutizama mpira muda wa swala. Kwa masikitiko makubwa, Sheikh wa wilaya na Sharifa, nimeulizwa swali kama wiki mbili zimepita hapa hapa Segerea. Muumini anasema imamu anayewaswalisha salatul asr akiwa kwenye rukui ikawa timu yake inacheza mpira. Kwa bahati mbaya akiwa kwenye rukui akasikia timu pinzani imepata penalty. Imamu katulia kwenye rukui, zile nyiradi zote zimeisha, maamuma wamechoka, wengine ni wazee wanaumwa viuno. Kumbe imamu katulia anasikiliza ile penalty wanapata au hawapati. Kwa bahati mbaya timu pinzani ikakosa ile penalty, badala ya sami Allahu liman hamida anasema subutu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallu ala nabi. Haya ndio mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.